Pili, nadhani nilishaizungumza kwa upande wangu tayari, sihitaji tena ku make it clear. Nadhani nilishaandika na sikubadilisha tena mtazamo. Ni kitu sahihi kabisa mtu kufanya event na kuweka kiingilio. Kwa upande wangu sioni kama kuna shida yoyote. Kila mtu ana uelewa wake kwa jinsi ambavyo ninaona, na Roho Mtakatifu pia yuko ndani yetu na yeye anatushuhudia. Mimi ninashuhudiwa amani kabisa. Hii ni kazi ambayo tunaifanya. Nasema wataendaje wasipopelekwa? Sisi tunaifanya kazi ya Mungu, kwa hiyo tutaenda vipi? Sometimes hivi vitu vinahitaji pia support ya watu ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo msimamo wangu ni uko pale pale. Kuna siku naweza nikafanya ibada nikisikia ndani nisiweke kiingilio, sitaweka, lakini kwa sasa hivi bado tuna build, bado tupo kwenye msingi, bado tunahitaji support yenu, watu wa Mungu mnaotusikiliza. Kwa hiyo kwa upande wangu iko sahihi kabisa.
Nadhani hapo ongezee pia kwa msaada kwa watu ambao wanafuatilia na wengine ambao hawana imani. Na natamani ufafanue kidogo kuhusiana na income ama malipo ambayo nyinyi mnayapata na tofauti na vile ambavyo nyinyi mnalipa kwa watu. Yaani ibada zenu na nilizungumza vizuri, kusema ibada zenu mnaziandaa kwa kiwango kikubwa sana cha pesa. Pesa ambayo hata ukiuliza watu watoe viingilio bado ufanyaje hairudishi. Lakini bado ikawa na articles. Natamani unifafanue kwamba lengo sio kupata faida, kwa sababu hata faida pia ni
Yeah, kama tulivyosema kwamba jamani, viingilio havitufaidishi kwa chochote. By the way, ukiacha tu viingilio, yani mara nyingi tukiandaa ibada tunatoa. Yani kama hapa nikikwambia nimetoa kila kitu kwenye akaunti yangu kuwekeza, kwa sababu hii ibada ni bajeti yake ni zaidi ya milioni 70, ina cost kupita maelezo. Kwa hiyo tunatoa kile ambacho tunaweza, na ndio maana tunaomba watu wengine watusupport. Hatufaidiki kwa kitu chochote. Nia ni kutaka kuweza kuitangaza Injili kwa urahisi. Tusipofanya hizi ibada, watu hawawezi kusikia nyimbo zetu, watu hawawezi kupona. Sometimes tunahitaji watu waelewe kwamba support sio kitu kibaya, haihusiani na umepewa bure, toa bure. Watu wanatoa mifano ya kipindi cha nyuma kina Paulo. Maisha yamebadilika sasa hivi. Zamani walikuwa wanatembea wanahubiri kwenye milima, sasa hivi kila kitu, yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata sehemu unayosimama kutaka kufanya ibada lazima uilipie. Kwa hiyo kama nilivyosema, hatufaidiki chochote, sana sana tunatoa ili tu mwili wa Kristo uweze kujengwa na watu waweze kupona na injili iweze kuwafikia watu wengi. Tunamwamini Mungu huko mbeleni kufungua milango zaidi kama sponsors. Tunapoendelea kukua tutapata watu ambao wana support. Na tukifika hizo level hatutachaji viingilio, lakini kwa sasa kwa upande wangu binafsi tumeweka viingilio kwa sababu tunahitaji hiyo support, na hiyo support sio kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe. Na shetani yuko hapo katikati, yani anatafutaga sababu ndogo tu kutaka kututoa kwenye lengo. Nadhani issue ya viingilio imekuwepo kwa muda mrefu sana, na kiukweli ukiangalia 90% watu hawa complain kuhusu viingilio, ni watu wachache sana wana complain kuhusu viingilio. So nadhani ni uelewa tu ambao watu wanao. Hata ukifuatilia wenzetu wengi wa nje, sio tu waimbaji, hata watumishi wa Mungu huwa wanaweka viingilio. Sio kwa sababu unalipia kile kitu ambacho ninacho, hapana. Kitu ambacho Mungu amenipa hakilingani na gharama yoyote ile, wala mimi ninapokitoa hakilingani na gharama yoyote ile, kwa sababu Mungu ndo anayetoa, sisi ni vyombo tu. Ila pesa unayotoa ni kama tu changizo au ni kama sadaka au ni kama support kuweza kufanikisha kile kitu ambacho tunakifanya. Yeah.
Hongereni, mmekuwa sasa hivi mnafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango vya kazi zenu za sasa hivi kuna sehemu zinaendelea, ukienda nje watu wanawashuhudia kuhusiana na namna ambavyo mnafanya kazi.
Tunashukuru sana. Okay, nadhani nimeelezea kuhusu jina la Ameniona. Album ina nyimbo 20. Jina la Ameniona limetoka kwenye kitabu cha Samueli. Ukisoma story ya yule mwanamke ambaye amekuwa akimuomba Mungu kwa habari ya mtoto Hana, So kwa nini nimechagua jina Samueli kuwa jina la album, ambalo maana ya jina Samueli ni Mungu amenisikia au Mungu ameniona, Mungu amejibu maombi. Kwa nini tumechagua hiyo? Kwa sababu the whole album inazungumzia ni ushuhuda. Kuna mahali Mungu amenitoa, kuna vitu ambavyo nilimwamini Mungu kwavyo, na nilimwambia Mungu, ukinipatia nafasi ya kutumika pamoja na wewe, sio tu kwa sababu umenipa wito ukaniambia nina huduma ndani yangu basi nitafanya. Kuna kufanya kwa sababu Mungu amekwambia kufanya, lakini kuna kufanya pamoja na Mungu. Ukinisaidia kuniweka katika hiyo nafasi, nitakurudishia hii sadaka kwako. Ni kama vile Hana alivyopata yule mtoto akamtoa tena mbele za Mungu kuwa kama sadaka. Kwa album hii tumeitoa kuwa kama sadaka kwa kanisa, ikatumike na kuwasaidia na kuwajenga watu na kuwaponya watu mioyo yao.